Nambari 37. Kila mmoja afungue katika ukurasa huo. Alfaslu sabi', kipengele cha saba, ahkamun. Sasa tunaingia katika hukumu takhtassu bil mar'ati, zinahusika na mwanamke, fi babi siyami, katika mlango wa funga. Tunaingia kuzungumza hukumu mbalimbali maalum zinazomhusu mwanamke katika masala ya funga. Anasema saumu shahri Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani, wajibun, ni lazima, ala kulli muslimin wa muslimatin, juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike vile vile, ni wajib, ni lazima. Wa hadha wa huwa, na jambo hilo la kufunga, ahadu arkani lislami, ni moja kati ya nguzo za Uislamu, wa mabanihi liidhami, na yale majengo yake yaliyokuwa madhubuti au majengo yake yaliyokuwa makubwa, yani vitu vinavyojenga Uislamu ukawa madhubuti, basi kimoja wapo ni funga. Kila Muislamu mwenye akili timamu, mwenye uwezo wa kufunga, mkaazi wa ndani ya mji, si msafiri, hana udhuru wowote, ni lazima afunge. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhishiwa, kutiba imefaradhishwa, alaikum, juu yenu, asiyamu, ibada ya funga, kama kutiba, kama ilivyofaradhishwa, ala alladhina, juu ya wale ambao min qablikum, walipita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kufikia katika level ya Mungu, ili muache Mungu. Msifikiri kwamba mmeonewa nyinyi peke yenu ndo mnawekwa na njaa. Waliopita huko nyuma katika nyumati mbalimbali, wao walikuwa wanakula tu manna wasalwa, kwa hivyo sisi ndo tunaambiwa tufunge, kwa kana kwamba tunaonewa. Hapana, nyumati zilizopita huko nyuma nazo vile vile zilikuwa na ibada ya funga. Yawezekana tukatofautiana namna ya kufunga, labda siku ngapi tufunge, vipi na vipi, mwezi gani, yawezekana ikawa tutofautiana katika hilo, lakini ibada ya funga ilikuwepo kama ambavyo tumefaradhishiwa sisi. Anasema shekhe, wa maana kutiba, na maana ya hili neno kutiba, Kiswahili ya kutiba maana yake imeandikwa, lakini makusudio yake imeandikwa vipi? Anasema furidha, maana yake imefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema hivi Sheikh Fauzani, fa idha balaghatil fatatu, sisi hasatan tunakwenda kuzungumza hukumu za mwanamke hapa. Fa idha balaghatil fatatu, pindi atakapofika kijana wa kike, sinna taklifi, umri wa kukalifishwa, umri wa kulazimikiwa na ibada, umri huo utakuwaje? Bidhuhuri, kwa kule kudhihiri, ihda amarati albulughi alaiha, moja kati ya alama za kubaleghe juu yake. Fa idha balaghatil fatatu, pindi atakapofika kijana wa kike, sinna taklifi, age, umri wa kulazimikiwa na ibada. Umri huo tutajuaje kwamba kashafika? Bidhuhuri, kwa kule kudhihiri kwa mwanamke huyu, ihda amarati, mojawapo katika zile alama, amarati albulughi, alama za kubaleghe, alaiha, juu yake. Ngapi alama za kubaleghe? Tatu, nne kwa mwanamke. Ya kwanza kuota ndevu,
Miaka 9
kufikisha umri wa miaka 9. Ya pili kuota nywele za sehemu za siri. Ya tatu
kupata damu hedhi.
damu ya hedhi. Ya nne kuota ndoto. Ya tano mbona sisikie kutokwa na manii au si alama ya kubaleghe hiyo? Ndio kuota ndoto, sio? Tayeb. Aha, ya sita hamna.
Tayeb.
Baadhi ya wanazuoni wameweka, lakini haizingatiwi, kuzingatia hizi zilizokuja katika nasi.
Azingatie zingatiwa hizi zilizokuja katika nasi. Wewe miaka 9 umepata wapi? Ndio dalili ya kubaligh miaka 9 kwa mwanamke? Hapana, sio miaka 9. Dalili kubwa ya kwanza ni mtoto kufikia age ya kuota ndoto za kijitu kizima. Anaota ndoto, anafanya jimaa. Hii ni alama ya kwanza. Alama ya kwanza nayo ni kinaya, wakati mwingine inaitwa kutokwa na maniki matamanio. Maana bila shaka akishakuwa anaota ndoto hizo, akiamka atajikuta katika mazingira mengine. Alama ya pili, anaweza hiyo asipate mtoto, lakini akawa anaota nywele za sehemu za siri mapema kabisa. Hiyo ni alama katika alama za kubaleghe, kike kiume. Alama ya tatu, kama hawajapata yote hayo, hajaota ndoto hizo za kutokwa na manii wala hajaota nywele za sehemu za siri, atasubiriwa afike umri wa miaka 15. Kufika tu kwa umri wa miaka 15, hiyo ni alama ya kufanyaje? Kwamba huyu kashabaleghe, ni mtu mzima tayari, wala isije kasemwa maskini huyu mpaka leo hajabaleghe. Ana miaka mingapi? 23. Mpaka leo hajabaleghe, maskini kachelewa kubaleghe 23. Tunaelewana vizuri? Kashafika 15 huyu tayari kashabaleghe. Na kwa mwanamke ndio inaongezeka hii moja ya kupatwa na damu ya hedhi. Haimaanishi, hailazimishi miaka 9 wala miaka 10 wala miaka mingapi. Akiwa hajatokezewa na hayo, lakini damu ya hedhi tayari ishatoka tayari, hii ni alama ya kufanyaje? Ya kubale. Ndio Sheikh anasema ikiwa atafikia mwanamke mtoto wa kike umri wa kulazimikiwa na ibada kwa kule kudhihiri mojawapo katika alama za kubaleghe juu yake, minha, miongoni mwa hizo alama, alhaidhu, ni hedhi. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, yabdau wujubu saumi, inaanza ule uwajibu wa kufunga. Yabdau wujubu saumi, utaanza ule uwajibu wa kufunga, fi haqiha, katika haki ya mwanamke huyu, katika haki ya mtoto huyu wa kike, utaanza wajibu wa kufunga pindi ambapo atapatwa na hedhi. Waqad tahidhu, na mara nyingine huenda akapatwa na hedhi, wa hiya fi sinni tasiati, hali ya kuwa yeye yupo katika age ya miaka 9. Hii ni tanbihi kubwa wazazi wanatakiwa wazingatie. Waqad tahidhu alfata, anaweza akapatwa na hedhi binti wa kike, wa hiya fi sinni tasi'a, hali ya kuwa yupo katika umri wa miaka 9. Waqad tajhalu ba'dhu alfatayati, na huenda wakajingikiwa, kujingikiwa yani kuto kujua, huenda wakajingikiwa baadhi ya mabinti, annahu, ya kwamba yajibu alaiha siyamu, inawajibika juu yake kufunga, hina dhaka, wakati huo. Huenda wakapatikana mabinti wa kike ambao hawajui kwamba tayari wao ni lazima kufunga wakati huo ambao tayari wao wanapatwa na hicho kitu kuanzia miaka 9 na kuendelea, huenda wasijue maskini. Fala tasumu, akawa hafungi, anakula kama kawaida, dhannan minha, kwa kudhania yeye annaha saghiratun, kwamba yeye bado ni mdogo. Wala yaamuruha ahluha bisiyami, wala hawamwamrishi watu wake kufunga. Ahluha, watu wake, kama ni babake au ni mama yake au nani yake mlezi wake yule yeyote atakayekuwa, kitoto cha kike kimo ndani mule, kitoto hicho hicho kinachoambiwa kidogo, lakini wanakipa pesa kinakwenda kununua vitu vya kuvaa kuzuia damu. Hicho hicho kitoto kinaambwa kidogo, lakini kinanunuliwa. Tena wazee wengine walivyokuwa hawapendi mtoto wao ende akaaibike aibike huko madukani kwamba ndo anakwenda kununua, mpaka tena watu wa muuza duka tena ashangae, na miuza duka yenyewe mibarobaro haijaoa, ije ione kitoto hichi kinakuja kununua mambo haya hapa. Ndio kishakuwa kile, waanza kuamrizana, kishakuwa tayari kile, kishakuwa kile tayari kigori kile, mihuni mikubwa. Ipo baadhi ya miuza duka hiyo haitaki kuoa, lakini nasubiri watu waje iwazongezonge pale. Sasa mzee kama huyu humnulia boksi zima mwanawe, boksi zima amwekea hapa, kila ikifika muda wako we pasua vaa, pasua vaa.
Ramadhani imefika, mdogo msimlazimishe, nataka kumtesa bwana mtoto, kitoto kitakonda bwana, kitoto kidogo. Mdogo huyu unamnulia boksi zima, tuelewana vizuri? Mdogo huyu na boksi zima umemwekea ndani. Ndo anasema wala yaamuruha ahluha, wala hawamuamrishi watu wake bisiyami, kufunga. Wa hadha tafritun adhimun, na hii ni uharibifu mkubwa sana. Bitarki ruknin min arkani lislam, kwa kuwacha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa hadha tafritun adhimun, huu ni uharibifu mkubwa. Bitarki ruknin min arkani lislam, kwa kuwacha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hanjo adhini kwanza, kisha tukamilishe hichi kipengele. Anasema wa hadha tafritun adhimun, na huu ni uharibifu mkubwa sana. Bitarki ruknin min arkani lislami, kwa kuwacha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa man hasala minha, na yoyote yule ambaye itapatikana kwake yeye dhalika, jambo hilo, binti wa kike ambaye itapatikana kwake yeye jambo hili, kashakuwa mkubwa, anatokwa na damu ya hedhi, kisha hafungi, na wazazi wake hawamwamrishi kufunga, wanamwambia bado wewe mdogo, hali ya kuwa wanamnunulia vitu vya kuvia vya kuzuia damu. Yoyote ambaye itapatikana kwake tendo hilo asifunge, hali ya kuwa tayari kishafikia umri, anasema wajaba alaiha qada'u sawmi, itawajibika juu yake kulipa funga alladhi tarakathu, ambayo ameiwacha huyu binti huyu. Zile funga ambazo ameziwacha zile ni lazima kisheria azilipe. Min hini bidayati haidhi biha, kuanzia pale ilipoanza ile hedhi kwake yeye. Tunajua Ramadhani ngapi zimempita huyu? Ramadhani mbili, alipokuwa na umri wa miaka 9, alipokuwa na umri wa miaka 10, kwenye mwaka wa 11 huko ndo anaanza kumwambia haya, sasa hivi anza kufunga funga. Ngapi zimempita? Mbili. Ni wajibu kuzilipa funga zote ambazo yeye amewacha hakuzifunga, min hini bidayati, kuanzia pale ilipoanza kwake yeye alhaidhu, kupata damu ya hedhi. Walau madha, hata kama itapita ala dhalika, juu yake yeye katika jambo hilo, fataratun tawilatun, kipindi kirefu, hata kama itapita kipindi kirefu, funga bado ziko juu ya shingo ya mtoto wa kike huyu, kwa sababu wakati ule ashawajibikiwa na kufunga, halafu hafungi. Liannahu baqin, kwa sababu hizo funga zimebakia, fi dhimmatiha, katika dhimma yake. Sheria ya Kiislamu itamlazimu siku akija akitanabahishwa na akagutuka du, manake wengi huko majumbani mwetu wanafanya uswahili huu, watoto washakuwa lakini hawafungishi, wanawaambia bado wadogo. Sasa siku atakapobainikiwa mtoto wa kike, basi ni wajibu wake, madhali bado yuko hai na Mwenyezi Mungu kamwafikisha, kajua hiyo hukumu ya jambo, mwenyewe yuko hai, ni lazima alipe funga zote ambazo alikula kuanzia kipindi kile, kwa sababu funga zote ziko bado katika dhima yake. Na chini huku ameweka namba 1, anasema wayajibu alaiha, na itawajibika juu yake ma'al qada'i, pamoja na huko kulipa hizo funga hizo, kama ni Ramadhani 1, Ramadhani 2, Ramadhani 3, si hakufunga, basi itawajibika juu yake pamoja na huko kulipa itaamu miskin, kulisha maskini, an kulli yaumin, kutokana na kila siku moja aliyokula ya Ramadhani atamlisha maskini nisfa sa'in min at-ta'ami, nusu pishi ya chakula maarufu kinacholiwa katika mji. Yaani kama yeye anadaiwa miezi miwili, twajalia ni siku 30 kwa 30. Kwa maana hiyo kwanza atazilipa 60 zote, kisha kila siku moja atawajibikiwa kutoa kafara, kwa sababu hakuwa na udhuru wowote kisheria uliomzuia asifunge, aliyekuwa kishakuwa mkubwa. Kwa hivyo jambo ukilitizama ni jambo zito sana, ingawa majumbani mwetu linachukuliwa ni jambo la kawaida.
Watu wanachukulia kawaida tu, mtoto bado mdogo, bado mdogo, angalau kidogo afike miaka 12, 13 ndo aanze kufungishwa. Lakini sheria katika hili msumeno wake ni mkali sana. Yoyote ambaye ataweka mkono hapa, ukimkuta msumeno huu utamkata vibaya sana. Atalazimikiwa kulipa funga, na badala ya kufunga atalisha na kafara vile vile. Kila siku moja nusu pishi maskini mmoja. Kwa nini? Kwa sababu aliacha kufunga Ramadhani pasi na sababu yoyote ya kisheria. Watu wasome dini. Kipengele cha mwisho ambacho tunamalizia, anasema man yajibu alaihi Ramadhan, ni nani ambaye inawajibika juu yake funga ya Ramadhani? Man yajibu alaihi, nani ambaye inawajibika juu yake Ramadhan, funga ya Ramadhani. Idha dakhala shahru Ramadhana, pindi utakapoingia mwezi wa Ramadhani, wajaba, imewajibika ala kulli muslimin wa muslimatin, juu ya kila muislamu wa kiume na muislamu wa kike, balighina, ambao tayari wamekwisha baleghe, sahihina, hali ya kuwa wote ni sahihi, yani wazima hawaumwi, muqimina, wakiwa ni wakazi wa ndani ya mji, sio wasafiri. Dhibiti vizuri nukta tatu hizi. Wa kwanza awe amekwisha kufikia katika age ya kubalegh, lazima awe mtu mzima. Pili, awe ni sahihi, mzima wa afya, akili timamu. Tatu, awe ni mkaazi wa ndani ya mji, asiwe kwa safarini akawa ni msafiri. Vikitimia vitu vitatu hivi kwa Muislamu, basi anasema itawajibika siyamuhu, kufunga mwezi wa Ramadhani. Waman kana minhuma, na yoyote atakayekuwa katika wawili hawa, Muislamu wa kike au Muislamu wa kiume, yoyote atakayekuwa miongoni mwao maridhan, mathalan akiwa ni mgonjwa. Sheria yetu inaangalia katika pande zote, akiwa ni mgonjwa au ala safarin au musafiran, au akiwa msafiri, fi athnai shahri, kati na kati ya mwezi wa Ramadhani akaumwa au akawa ni msafiri kati na kati ya mwezi wa Ramadhani, fa innahu yuftiru, kwa hakika yeye atafungua, yani atakula, ruhusa hiyo ipo, wa yaqdhi, na badala yake atalipa. Ni lazima kulipa adada ma aftara, idadi ya zile siku alizokula, min ayamin ukhar, atalipa katika masiku mengineyo. Ramadhani ikimalizika, umekula siku ngapi? Nimekula siku 5. Basi min ayamin ukhar, katika masiku mengine unakuja kulipa. Usikimbilie kutoa fidia. Wengi katika wanawake huko majumbani wanakimbilia kutoa fidia, na hata baadhi ya wanaume ambao wana pesa pesa kidogo washakula Ramadhani kisha sema imewekwa kutoa fidia, anatoa fidia kwa sababu ana uwezo wa kutoa fidia kwake yeye, kulisha watu tu hivi kama gamtama kwa kuku tu. Hapana, Mwenyezi Mungu ametaka watu walipe kwanza. Anasema qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, faman shahida, basi yoyote atakayeshuhudia, minkum, miongoni mwenu, ashahra, kushuhudia mwezi wa Ramadhani, yani ukiwepo hai, akili timamu, mzima, uko katika mji, mwezi wa Ramadhani umeingia, faliyasumhu, basi na aufunge mwezi wa Ramadhani. Waman kana maridhan, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, anaumwa ugonjwa wote ule ukapelekea yeye ale dawa asifunge katika mchana wa Ramadhani, au ala safarin, au akiwa yuko safarini, Mwenyezi Mungu kamruhusu kula bwana mkubwa, lakini faiddatun, utakuja kulipa idadi. Idda maana ni idadi. Faiddatun, utakuja kulipa idadi, min ayamin ukhar, katika masiku mengine yanayokuja baada ya Ramadhani. Anasema kama anna, kama ilivyokuwa vile vile, man adrakahu shahru, yule ambaye utamdiriki mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imeingia, upo hai, una akili timamu, upo ndani ya mji wako. Man adrakahu shahru, yule ambaye utamdiriki mwezi wa Ramadhani, wa huwa kabirun haramun, na hali ya kuwa yeye ni mkubwa, kabir, mtu mzima. Haramun, alharam manake ni yani tusema ukongwe, mtu mzima anayekwenda katika uzee wa ukongwe tena. Anasema atakayedirikiwa na mwezi wa Ramadhani, wa huwa kabirun haramun, Na hali ya kuwa yeye ni mtu mzima sana, anakwenda kwenye ukongwe, la yastati'u siyama, ikawa hawezi kufunga kwa sababu ya uzee wake, au maridhun, au akawa ni mgonjwa, maradhan, maradhi ambayo muzminan, ni maradhi ya muda mrefu, muzminan, maradhi ya kudumu. Huyu anagonjwa liitwalo mathalan sukari, haya ni katika maradhi ya kudumu ya zama hizi tulizo nazo, manake wanabahatisha tu watu tiba yake mpaka leo, wanabahatisha tu, chemsha majani ya mstafeli, sijui fanya kadha, sijui girigilani, uwanja wa macho, sijui wengine wanaambiwa changanya karafuu maiti kunywa, sijui nini. Tutauana jamaa. Kila kitu siku hizi dawa ya presha, kila kitu dawa ya sukari, kila kitu, kila mtu kamjuaje. Haya ni katika maradhi ambayo hajulikani tiba yake mpaka leo. Vidonda vya tumbo mpaka leo watu wanabahatisha tu, haijulikani sasa dawa hii ni dawa fulani, kama vile ambavyo haijulikana malaria dawa yake ni fulani, sijui kitu kadha kadha dawa yake fulani. Maradhi ambayo ni maradhi ya kudumu ambayo haijulikani tiba yake lini mtu atapoa, illa an yasha Allah, isipokuwa atake Mwenyezi Mungu mwenyewe, isipokuwa atake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi akidirikiwa mtu na Ramadhani halafu ikawa yeye ni mgonjwa maradhi ya kudumu, la yurja buruhu au la yurja irtifauhu, haitarajiwi kuondoka maradhi haya, dawa haijulikani, anajitahidi tu kula madawa, lakini haitarajiwi sasa kwamba haya maradhi yataondoka. Na kwa maradhi hayo ndo daktari kamwambia we subutu kufunga uone, subutu kufunga uone. La yurja irtifauhu anhu, haitarajiwi kuondoka hayo maradhi kwake yeye, fi waqtin min alawqati, katika nyakati fulani miongoni mwa nyakati za maisha yake, haitarajiwi kwamba maradhi hayo yataondoka. Min rajulin au imra'atin, ikiwa mwanamme au mwanamke, fa innahu yuftir, kwa hakika huyu ameruhusiwa kula. Mtu mzima mzee ambaye hawezi kufunga kwa uzee wake, ruhusa kula, msimlazimishe. Na mtu mgonjwa ambaye ana maradhi ya kudumu na maradhi yake hayo ndio ikapelekea asiweze kufunga, kaambiwa wewe kula bwana mkubwa, lakini wayut'imu, atakuja kulisha. Huyu sasa sio ikimalirika Ramadhani aambiwe lipa. Kwani kilichomfanya asifunge katika mwezi wa Ramadhani ni nini? Si ni huu uzee wake? Sasa mbona nje ya Ramadhani mwambie alipe? Ndio uzee haujaondoka. Hivyo hivyo na huyu mwenye vidonda vya tumbo, tuelewana vizuri? Allahumma iwe ana kipindi fulani daktari anamwambia kikija kipindi fulani sasa hivi funga, sasa hivi usifunge. Allahumma mtu ambaye anabaguka hivyo. Lakini mtu ambaye ana madonda yamekomaa kabisa, hawezi kukaa na njaa hata kidogo, madonda ya matumbo, wala iyadhu billah, Allah tuhifadhi, ni maradhi mamoja hatari. Huyu huwezi kumwambia baada ya Ramadhani lipa. Alipe vipi na kilichomzuia kula ndani ya Ramadhani ndio hicho hicho kipo? Kwa hivyo huyu wayut'imu, yeye anachokuja kufanya anakuja kulisha tu, an kulli yaumin, kutokana na kila siku moja aliyokula atalisha miskinan, maskini mmoja, nisfa sa'in, nusu pishi, nusu pishi, min quti albaladi, katika chakula cha mji kinacholiwa. Mara nyingi hapa kwetu sisi ni mchele, basi anachukua nusu pishi anampelekea mtu kama ni kafara yake kwa siku moja. Na asije akafanya mtu kwamba ndo Ramadhani imeingia akakusanya idadi yake zote siku 30 kabisa, sasa mimi siku 30 kabisa na ngoja jua lizame la siku ya leo ndo siku hiyo unadaiwa, ya kesho huijui. Tunafahamiana vizuri? Kwani wewe ukifa leo umelazimikiwa kufunga na Ramadhani iliyobakia? Si ndio imekwisha basi? Basi isikalifishe mtu akasema mimi natoa Ramadhani yote kabisa. Subiri leo jua lishazama ishapita akatoa. Jua lishazama, si ile siku imalizike ndo akatoa. Anasema kama qala ta'ala, amesema Allah Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ala alladhina yutiqunahu, na ni juu ya wale ambao wanapata uzito wa kufunga, fidiyatun yutiqunahu, yani yashukuna alaihim, sawa, inakuwa ni uzito na kujilazimisha, taklif kwa wao. Mwenyezi Mungu anasema wa ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale ambao inawapa uzito kufunga na kuwapa tabu, basi hukumu yao fidiyatun, wao watatoa fidia, taamu miskin, kulisha masikini. Anamaliza kusema qala Abdullah ibn Mas'ud, amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hiya Lilkabiri alladhi la yurja buruhu. Aya hii na hukumu hii ya kafara imekuja lilkabiri alladhi, ni kwa yule mtu mzima ambaye la yurja buruhu, haitarajiwi tena kupona, kwamba iko siku atarudi utotoni, atarudi kwenye ujana ili aweze kufunga. Ndo mtu mzima huyo. Rawahu al-Bukhari, hiyo kauli ya Abdullah ibn Abbas ameipokea al-Imam al-Bukhari, kisha akasema wal maridhu alladhi, na yule mgonjwa ambaye la yurja bur'u maradhihi, haitarajiwi kupoa maradhi yake, fi hukmi al-kabiri, na yeye atakuwa katika hukumu ya huyo huyo mtu mzima. Kama ambavyo mtu mzima haitarajiwi kurudi utotoni, basi na huyu naye maradhi yake ambaye haitarajiwi kupoa atakuja katika hukumu ile ile ya mtu mzima. Wala qadhaa alaihima, wala hakuna kulipa funga kwa watu hawa wawili, hakuna kulipa kwa sababu wao hawawezi kufunga. Liadami imkanihi, angalia anaposema liadami imkanihi, kwa kuto kuwezekana kwao jambo hilo, kwa kuto kuwezekana kufunga. Wa maana yutiqunahu, na maana ya hii kauli ya Allah yutiqunahu, yani yatajashamunahu, wanapata taklifu, yani wanapata mashaka. Wa ala alladhina yutiquna, yani wa ala alladhina yatajashamuna, wale ambao wanahisi uzito wa kufunga wanapata tabu, yani akifunga ye subhanallah, kasheshe zote ziko hapo, kazimia, kaja juu, tafrani ajikia, au sifunge we huwezi. Hii ibada imewekwa kwa wale ambao wanaweza. Haijasema kwamba katika sisi ambao tuko watu wazima tunaweza kufunga, eti mtu funga siku hiyo imemkaa kweli kweli akasema da, sisi ndo wale ambao ala alladhina yutiqunahu. Desturi mtu akiwa na njaa, njaa inasumbua bwana, njaa si rafiki. Lakini wapo wale ambao ni watu wazima hawawezi kutahammal njaa, hawa ndio ambao wanazungumzwa hapa, na wale wagonjwa ambao maradhi yao yanawalazimisha wale, na ni magonjwa ambayo hayatarajii kuondoka, basi hawa ndio wale ambao wanahusika na hukumu hii. Ama mgonjwa ambaye maradhi yake yanajulikana yataondoka lini, sijui anaumwa na tumbo, sijui anaumwa na kitu gani, sijui haya mambo si yanajulikana dawa zake, iko siku inshallah utapoa baada ya miezi miwili mitatu. Huyu asije akashika hukumu hii ya kutoa fidia. Huyu hukumu yake ni ile iliyotajwa kwenye aya, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Ugonjwa huu wa kawaida huu unakuja unalipa katika siku nyingine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Aya.